Kabla hatujakuaga, tunakurejesha tu kwenye methali ya siku ambapo leo tulikuwa tumesema binadamu ni gamba na hawakosi la kuamba. Na maana ya methali hii ni watu hawakosi la kusema iwapo jambo linafana au linachukiza. Iwapo mtu amefanikiwa watasema ni ya mambo yamemwendea mrama, hawakosi la kusema.
Watu hawakosi la kuamba, amba basi bingwa. Tumalize.
Wanasema kinywa kilitengezewa maneno.
Bila shaka.
Hivyo basi hawakosi la kuamba, lakini na msosi.
Na msosi.
Lakini sana sana kinywa kilitengezewa maneno.
Asante sana.
Bila shaka na ni hapo basi tunafika mwisho. Ni siku ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na hamumu kama matone ya maji jangwani. Siku ya tarehe 26 ikiwa ni siku ya Ijumaa ndo rasmi mashindano ya Olimpiki yanafunguliwa rasmi na kikosi cha Kenya chenye wanamichezo takriban 72 wanawakilisha taifa la Kenya katika fani sita.
Na labda Lemoka, tamaa ziko wapi katika kupata medali labda dhahabu na nyinginezo? Tamaa kubwa ziko wapi?
Tamaa kubwa zipo katika riadha. Mwanzo marathoni kwa kina dada na wanaume. Tunatarajia kwa mara ya kwanza kabisa historia itakuwa inajiandikisha kwa sababu Kenya hatujawahi kutoa dhahabu katika mbio za akina dada zile za mita 3000 kuruka viunzi. Kwa mara ya kwanza itakuwa ni historia tunatarajia. Alafu mita 800, mita 1500 pia tunatarajia makubwa sana, na bila shaka Ferdinand Omanyala alimaliza kule Tokyo katika nusu fainali. Raundi hii amewahakikishia Wakenya kwamba lazima aje na medali na itakuwa ni historia.
Tuombe kila la kheri. Manake jinsi Kenya inavyojiandaa ndio jinsi mataifa mengine yanajiandaa. Unaona eh? Ndio Waswahili wanasema kwamba ukijiona uko karibu na maadui basi jua maadui pia wako karibu na wewe.
Nancy Wamba basi.
Na mtazamaji, usikose kutazama alivyosema Lemoka, na kufikia hapo tunatamatisha Darubini Weekend. Naitwa Nancy Onyancha.
Bila shaka sina la kuamba, mimi ni @ILemoka na nimetoka.
Siku mwema.